Tuangalie viongozi wale ambao tunachagua. Tumehusiwa kabila. Nikirudi nyuma mwaka 2013, Uhuru Kenyatta alichaguliwa kwa misingi ya kwamba mambo ya ICC, yeye na William Samoei Arap Ruto. Lakini sera kamili ya uongozi Uhuru na Ruto hakutuambia ama hakuuzia Wakenya. Walisema kwamba wachaguliwe ili wazuiliwe wasiende ICC. Jambo la pili, Central pia kuna viongozi wengi ambao wamejitokeza kuzungumza tatizo la taifa la Kenya, sio tatizo la wana Mlima Kenya, ya kwamba mambo ya deni ndio nataka kuzungumzia. Ninaamini ya kwamba hatuna deni jinsi mheshimiwa mfanyabiashara Jimmy Wanjigi huwa anazungumza ya kwamba hatuna deni wowote hapa Kenya. Ukisikiza mazungumzo ya Jimmy Wanjigi itakulekeza ya kwamba moja kwa moja hatuna deni Kenya, ila tuko na waizi, jambo ambayo ilitengenezwa na Uhuru Kenyatta, jambo ambayo ilitengenezwa na Mheshimiwa William Ruto. Wakati Mheshimiwa Kibaki alikuwa kwenye mamlaka kabla asitafu kama rais, tulikuwa na tenda ya kujenga SGR from Mombasa to Malaba border, border ya Kenya na Uganda. Na hii tenda ilikuwa worth ya 45 billion Kenya shillings. Na kwa sababu Kibaki alikataa, kwa sababu alikuwa anaona kwamba hii pesa ni mingi na hii pesa ilikuwa ni pesa ya mkopo. Swala ambalo ninajiuliza, Uhuru Kenyatta alipochaguliwa akapea marafiki zake, akanyang'anya Jimmy Wanjigi ambaye alikuwa mwenye tenda, na walikuwa wanaona hii tenda ilikuwa na pesa mingi. Wakatumia more than 300 and something billion na SGR ikafika shamba ya mtu Naivasha. Nataka kuambia Mlima Kenya, wakati tunaenda kwenye uchaguzi, tuangalie kiongozi na matendo yake. Tuangalie wale ambao wanazungumza tatizo la Mkenya, sio tatizo la conmanship. Kwa sababu baba yangu alikuwa chief, baba yangu amekuwa mbunge, baba yangu amekuwa rais, baba yangu amekuwa waziri. Sasa tunarudisha waizi ambao ndio kutapeli. Mheshimiwa Jimmy Wanjigi anasema kwamba mambo ya economic revolution, ya kwamba Kenya ni nchi huru, Kenya haina deni, na unapata watapeli akizungumza, Uhuru Kenyatta akamshika Mheshimiwa Maina Njenga. Wakati Mheshimiwa Uhuru William Ruto achaguliwa, Maina Njenga alipozungumza nani? Mheshimiwa Jimmy Wanjigi akaletwa tena, William Ruto akamkimbiza hadi kwa nyumba yake, kwa sababu anazungumza tatizo la mwananchi ya kwamba Kenya kuna deni. When Ruto anasema ya kwamba tuko na deni, hiyo ni deni ya kutengeneza kuibia wewe mama mboga, kuibia wewe mtu wa boda boda, kuibia wewe mtu ya mkulima mdogo, ili wazidi kututapeli. Ningependa kwa rai wa Kenya tusikize wale viongozi kama Jimmy Wanjigi ambaye anasema kwamba hatuna deni. Mimi unaudhika wakati Ruto anasema kwamba walipata hazina ya serikali kama kuna pesa, lakini leo hii bado Mheshimiwa Rais hana hutu kubeba zaidi ya bilioni ya bilioni akitembeza kwenye hospitali, akitembeza kwenye samani, kwenye makanisa, na akichukua mabilioni na mabilioni akilipa naye wanasiasa. Wewe ukiangalia Mheshimiwa Raila Odinga akuja maji na chama cha UDA, unafikiri a lot of billion ngapi imetembea? Within 7 months tumepoteza 1.3 trillion yenye mkaguzi ya bajeti ya serikali hawezi jua ya kwamba hii pesa imetolewa na nani, imeenda kwa ofisi mfuko wa nani, imeenda kwa kaunti ya nani. Ninarudia, hatuna deni ya msungu wala mweusi, jinsi Mheshimiwa Jimmy Wanjigi anasema. Mimi huwa na believe Mheshimiwa Jimmy Wanjigi akizungumza, kwa sababu anajua William Ruto, anajua Uhuru Kenyatta, anajua Raila Odinga. So our conman zote watatu Jimmy Wanjigi huwa anawajua. So akizungumza anazungumza yale ukweli. Ndio maana nasema kwamba uchaguzi yuaja mwaka 2027. Wewe mwananchi uamue, ukitaka kukua maskini zaidi rudisha William Ruto na Raila Odinga. Ukitaka kuondoka kutoka kwenye minyororo ya umaskini tafuta viongozi ambao wale ambao wameungana. Nimeona Jimmy Wanjigi, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Natembeya na Mheshimiwa pia Fred Matiang'i, wote watakuja pamoja na tuangalie ni nani who's the best candidate kwa hii Kenya. Sio kwa sababu who's the popular. Hatutaki popular. Tunataka yule mtu ambaye anaweza ondoa umaskini na malize mambo ya utapeli ya fedha. Kwa sababu kama mtu anaweza create kwamba tuko na deni, pesa inaenda. Leo hii uliza William Ruto, tuko na deni, ulipata kama tuko na deni. Na je, umelipa ngapi? Ni mangapi imebaki? Hana namba wala figures. Kwa sababu gani? Utapeli. Naambia Wakenya, tusikize sana Mheshimiwa Jimmy Wanjigi wasungumuza. We need viongozi ambao kwa accountability, sio viongozi ambao ni popular kutuibia. Tuangalie wewe kama Mkenya. Ukitaka pia kudanganywa sawa, well and good, but mimi nawarai sana wa Kikuyu, msidanganywe tena.
Mimi wanazunika nikiona wale ambao wametuibia almost mwaka zote bado wanazunguka ule mbaya ule nzuri. So long as William Ruto mbaya, pia hapa Central pia kuna wabaya. So long as Ruto mbaya, pia kule Luo Nyanza kuna wabaya pia kama Ruto. So long as Ruto mbaya, kuna pia Ukambani ambaye ni watofu. So long as Ruto mbaya, pia kuna Rift Valley na Pwani huku pia kuna wabaya. Wote waandamana William Ruto, waende wachunge mbuzi na wacheze na wajukuu wao. Hii Kenya sio mali ya wanasiasa wa hizi. Hii Kenya is belong to common man. Na wakikataa, tutachukua sheria mkononi mwetu jinsi katiba inasema ya kwamba power is belong to people. Tutatumia hiyo katiba kufurusha waizi wote waende nyumbani.
Tuko na Kennedy Songa Songa.
Asante. Asante. Asante, mimi ni Kennedy Songa Songa. Mimi ni member la bunge la Jacaranda Ambassador. Mimi nasema hivi, mimi nataka kuongea tu juu ya ukabila. Kusema tu kweli ukabila ni mbaya, mandugu zanguni. Ukabila ni mbaya sana. 2007 I was in primary school. But niliona hata sasa ukiingia kwa YouTube upate vile Wakenya walikufa wengi sana. Kuna wengine saa hii hata wana wasasi juu ya kitu kama hiyo. Na hii siasa watu wakikuja, oh, hii ni kabila yangu, oh, hii ni kabila nini. Sikudanganyi, hakuna development utapata hapa Kenya. Hakuna. Na Wakenya wengi wataenda nje kutafuta kazi. Kazi wanapata huko Kenya. Sasa hii Saudi Arabia Wakenya wengi wamekufa. Hata vile saa hii wanaweza rudishwa hapa Kenya, hakuna. Mimi nasema hivi, tukae kama maiti. Wakenya tukae kama maiti na tutapendana. Tukae kama maiti. Vile tuko hivi, najua most of us tumeshaenda mchari. Ukienda mchari, uende city, for example hapa pale Nairobi. City mchari ndiye mchari kubwa sana Nairobi. Naweza sema Kenya mzima. Ukienda hapo utapata mwanaume ama mwanamke anafanya kazi pale. Utamwambia unataka kuona nani? Mimi nataka kuona mtu wangu tulileta hapa last time. Na utapata kama anasema lazima uende na ID na atakupeleka pale. Utapata watu wengine wameweka kwa draw, wengine wamelala chini. Na hautapata huyu ameandikwa ni Kikuyu. Umeshapata mchari akaandika huyu ni mchari wa Kikuyu.
Naandika namba.
Wameandika tu namba. Na hiyo chini ya namba ameandika huyu ni Aterere. Hakuna mchari wa Jaluo, hakuna mchari wa Kikuyu, hakuna mchari wa Wakamba. It means maiti wako sawa kuliko sisi wale watu tunatembea. Bwana, sisi tunaharibu Kenya. Kenya ni nchi mzuri sana. Kama Mkongo anatoka Kongo anakuja kuuza kahawa Kenya, na anapea Mkenya deni na Mkenya anamlipa kesho. Ona vile Mkenya ni Kenya ni Kenya mzuri sana. Nasikia hapo. Kama Myuji hapa anatoka hapa anakuja kufanya kazi ya meli hapa Kenya, na bado Mkenya anamlipa pesa na anasema ako ng'ambo. Nasikia? Sasa sisi tukiacha mambo ya ukabila, Kenya itakuwa sawa. Na mimi ninajua mandugu zangu ni kutoka Luoland. Wacha kujifanya huko kwa serikali. Hii serikali ni serikali ya mtu. Bibi ya mtu, nyumba ya mtu ukilala, mwanamke ya mtu amekupea date. Umeenda hapo ukilala hapo. Usitoe nguo zote. Anytime mwenye nyumba anaweza kuja kugonga mlango ngenge, utatoka aje hapa? Hata nyumba ya mtu usilale pale. Mbona watu wa ODM wanatoa nguo zote kwa hii serikali ya UDA? Mbona wanatoa nguo zote kwa hii serikali? Hii kitu si yetu, mandugu zanguni. Wacha na wameshakubali. Namba zinatokanga hapa Central. Si mchezo. Mimi sababu gani nasema hawa watu tutapeleka nyumbani, mandugu zanguni? Na ni bwana kura ni numbers. Na Ruto analia usiku na mchana. Umejua ule mtu alidanganya Ruto akafukuza Rigathi Gachagua. Bwana, huyu mtu alifanya vizuri sana. Na mimi naweza kushukuru Mungu. Ulifanya vizuri, Gachagua akatolewa kwa serikali. Sasa ndio sasa tunataka kupeleka wale watapeli wote nyumbani. Na Mungu tena akafanya vizuri, Raila Amolo Odinga akaanguka hiyo. Tena akakuja akaconfuse Raila Amolo Odinga akaenda handshake. Wakasanyana. Bwana Mungu amejibu maombi. Hata kama tunateseka, wa Kenya, wacha tuteseke, tunapanda mbele, mbele iko sawa. 2027 wanaenda wote nyumbani. Hakuna mtu atarudi tena. After 2027, 2027 mwezi wa 8 hakuna handshake. Handshake tumebaki naye ni huko mbinguni, kati yetu na malaika na Mungu mwenyewe. Hakuna handshake hapa Kenya tena. Hati kila siku watoto wetu wakuje wasome serikali ya handshake. Hati atuuliza kwa social study. Hati what is the handshake government? What is that? What is the private government? Hiyo ni swali aina gani? Saa hii tunataka government ukipigiwa kura Si mwenyewe hata kama ufanyi kazi unakuja kuangu kwa koti ya Raila Amolo Odinga. Kwanza wale ma MPs kutoka Luoland wafanyi kazi. Warning. Hakuna kushika mkono ya mtu baba Raila Amolo Odinga. Kila mtu abebe msalaba yake akaenda naye nyumbani. Hata Yesu Kristo alibeba msalaba yake kwenda naye Golgotha. What about you? Ukijua wewe utafanya kazi, wewe kaa kwa nyumba yako pole pole na bibi yako. Na nataka kumwambia yule mtu pia anataka kukuja kufanya kazi ya Chebukati, chairman. Ukijua unataka hiyo kazi, 2027 ni kumoto, hiyo raia wamewaka. Na huyo mtu ndiye tutamwangalia. Ukijua unataka hiyo kazi ndugu yangu, endi ulize bibi yako, wasaa wanakula. Umeweka bibi na mama yako chini na watu wote. Weka uliza mtoto yako first born. Nani Wycliffe, unaona niingie kwa hii kazi ya Chebukati ama nini? Na umake sure umetumia jina ya Chebukati. Unaona ni apply niingie kwa hii kazi ya Chebukati ama ni nini? Kama wamekataa ndugu yangu, betu kufe maskini kuliko kuingia kwa hii ngori mahali Chebukati alikuwa. Unaona? Na kama wamekubali, baba kuja kwa hiyo kazi. Na kuja kwa hiyo kazi ya Chebukati at your risk. Juu sasa hakuna kubembeleza. Watu unakuja kudeal na wewe. Sisi hatutangoja. Hati wewe unatangaza mtu hatukupigia kura. Na tumejua vile sasa watu wako na kura. Tunajua kura namba 1 ni Mount Kenya. Namba 2 ni Waluhya wakiweka vizuri vile inatakikana. Namba 3 itakuwa Wakale. Alafu Wajaluo. Na sisi pia hatuwezi wekwa namba 3 juu. Sisi pia tunabembelezwa tu kupiga kura, si mchezo. Na sasa hapa kuku, bwana, mimi nataka kumwambia watu wa Central, Ruto atakuja na kitu inaitwa divide. Unaona? Kuna wengine watasimamishwa tu ndugu zangu. Na hapa ndiye tunaamini sana. Mmejua hata kama unaenda kucheza ball, kuna player yako unaamini. Akipata injury baba, unaweza piga draw. Na hatutaki draw na William Ruto. One touch na ende. Wasikuje hapa. Hata Kindiki na kupea warning. Saa hii kula tu ndugu yangu, usitoke. Lakini ikifika 2027, kura usipigie Ruto. Ndiye tupeleke huyu jamaa nyumbani. Na kama umekwamilia, wewe pia utarudi Meru. Na wewe ni msomi, nampenda juu ananga maneno mingi. Yeye anaweza keep secret. Na wafanye juu chini usiku na mchana. Wa vijana chukueni kura. Tusikae watu wanapiga tu kelele na una ID. Wewe ndio una kazi. Umejua wazee walipiga kura wakaweka mahali mbaya. Unaona? Waka survive. Mtu kama mamangu, babangu walikuwa wanapiga kura mahali mbaya. Wakisema left left. Ajui hata left ni pande gani, anaenda left. Unasikia? Wakapiga kura mahali mbaya mpaka akakuja akazoea na mambo ya kusafa. Unaona? Sasa hao wazee wanataka si.